Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni nafasi nyingine ya kumshukuru Mungu. Tuko hapa Mwandege tena. Tumekuja kuleta iftari. Hii iftari imeandaliwa na Jumuiya ya Maridhiano Tanzania JMAT. Inapenda kusambaza upendo. Jumuiya inashughulika na kusambaza upendo. Kwa hiyo upendo mkubwa wa leo ni huu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. JMAT inapenda kuwafuturisha watoto wetu wazuri hapa Mwandege. Kwa hiyo zawadi hii muipokee kwa niaba ya JMAT Tanzania. Inshallah, natumai watoto mtakuwa mmefurahishwa na hicho kitu na tutakuwa tayari kuwatembelea kila mara. Tunachoomba muwe watoto wema, muwe wasikivu, mumsikilize ustazi wenu. Nyie ni watoto ambao mnakuwa na hakika kabisa hapa mnapata maadili mema. Si ndicho mnachofundishwa? Mnapata maadili mema na Mungu atawafanyia wepesi, mtakuwa watoto wema kwa baraka ya mwezi mtukufu wa Ramadhani huu. Na huko mnakokwenda kucheza, mkicheza na wenzenu, msijali kwamba hawa ni Wakristo, hawa ni Waislamu, wote mshirikiane, muwe katika kitu hichi. Mkristo na Muislamu mmehusiwa upendo. Uislamu unahusia upendo kwa kila mmoja. Kwa hiyo mnapotoka mnaenda kucheza na wenzenu, kuongea mashuleni, mmenielewa? Muwe mnasambaza upendo. Ukimwona mwenzako anakingiuka, wewe usishiriki katika mambo ya utovu wa nidhamu, kumjibu jibu, hapana. Mwelekeze mwenzio kwa taratibu, msishindane. Maanake kila mkishindana ndo mtaleta ugomvi, mtaleta tabia mbaya, mtaanza uhasama baina ya nyie kwa nyie. Tumeelewana hapo eh? Kwa hiyo nyie ni mabalozi wazuri, na hakika nyie ni mabalozi wazuri na mtaenda kusambaza upendo kwa wenzenu. Sisi upendo ndio umetuleta hapa. Tungekuwa hatuna upendo tusingekuja hapa. Lakini kwa upendo wetu tumesikia kwamba nyie mko hapa mnalelewa, ndio maana tumefika. Umeelewa? Bila upendo tusingefika. Kwa hiyo na nyie mtuige sisi. Tumeelewana eh? Asante sana. Na pia tuwashukuru waliochangia chakula hichi. Tunawaombea na nyie muombee Mungu waendelee kutusaidia leo na kesho na kesho kutwa. Tumeelewana eh? Asante.